Shangaa, sio kujisikia vibaya, nisiite kujisikia vibaya, niite kushangaa. Ni siku ambayo maagizo kutoka juu alipiga simu kwamba lazima Sugu avae uniform na masonga. Unaweza ukaona kwamba kama ninavyokuambia zaidi ya watu wafungwa 600 hawana uniform. Sugu yuko pale kwa miezi, umemfunga miezi 5, anatakiwa kutumikia kama miezi 3 kwa utaratibu. Lakini unamlazimisha avae uniform, lakini unawafunga pale wamefungwa maisha. Unawafunga wamefungwa miaka 30, kwa mamia kwa mamia wako pale hawana uniform. Kwa nini usiangalie namna ya kuwapatia wale uniform kwanza? Unahangaika na mtu ambaye anapita, ambaye yuko jela kwa muda mfupi. Zilitafutwa sana siku hiyo uniform, wakaja wakatuletea uniform ambazo zimevaliwa, tukagoma, tukakataa, tukasema hatuwezi kuvaa nguo ambazo hatujui zilikuwa zinavaliwa na nani. Wakaondoka wakaenda kuhangaika tena kila kona, sijui walizitoa mkoani, sijui walizitoa Segerea, sijui walizitoa Ukonga, I don't know zile uniform walizitoa wapi, lakini walitumia nguvu sana kuhakikisha kwamba wanatuvalisha uniform. Kwa akili yao ndogo, nafikiri wao walizani kwamba wakimvalisha Sugu uniform watamfanya ajisikie vibaya au watamdhoofisha kisaikolojia. Lakini wewe umeshanifunga, kuvaa nguo ni kitu gani? Kwanza ndio kwanza unanisaidia kutunza nguo zangu, kwa sababu kwanza kupiga mle tena mapolo t-shirt yetu, majinsi yetu, kupiga mle ndani, ukiniletea yale manguo ya mle ndani kugaragara nayo, unakuwa umenisaidia kutunza nguo zangu. Lakini mtu ana force uletewe uniform, uletewe sare za magereza, akifikiri kwamba atakudhalilisha au atakudisturb kisaikolojia.